Serikali nchini Kenya imesema itachelewa kidogo kufungua mipaka yake na Somalia baada ya kutokea kwa mashambulizi ya hivi karibuni yaliyofanywa na wanamgambo wa kundi la Kiislamu la Al Shabaab. Waziri wa Mambo ya Ndani nchini Kenya, Kithure Kindiki, amesema awamu za kufunguliwa upya kwa mipaka hiyo hazitaendelea kama ilivyotangazwa hapo awali. Hii inakuja wakati raia watano na maafisa wanane wa polisi waliuawa katika nyakati tofauti karibu na mpaka wa nchi hizo mwezi uliopita. Hapo awali mpaka huo ulifungwa mwaka 2011 kwa sababu ya mashambulizi ya kundi la Al-Shabaab ambalo limekuwa likiendesha uasi dhidi ya serikali kuu ya Somalia mjini Mogadishu. Hata hivyo, amesema baada ya wiki chache serikali ya Kenya itaanza kuwaunganisha wakimbizi ambao wanaishi kambini ili kuwadhibiti mawakala wa ugaidi na wahalifu ambao wanatumia nafasi hiyo kuumiza jamii. Mwezi Mei mwaka huu, serikali ya Kenya na Somalia walisaini makubaliano ya pamoja ya kufungua mipaka hiyo iliyofungwa tangu mwaka 2011 na kuimarisha zaidi ushirikiano wa pamoja wa ulinzi na usalama katika mataifa yao. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook, na hii ni Daily News Digital. Mimi ni Kulthum Ali.